Usituchukue kutoka hapa. Amina.
Amen. Tushangilie neno la Bwana.
Let's clap the word of God.
Bwana, naona watu hawapige mikono kwa ajili ya neno la Bwana.
Let's clap for the Lord.
Amen, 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 amen. Kama unajua neno la Bwana liko kubwa, unaweza piga tena mikono zaidi ya pale. Amen. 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 Neno la Mungu liko na nguvu za mingi kushinda nguvu zetu sie wote.
The word of God is powerful.
Neno la Mungu liko na nguvu kushinda nguvu za maneno yetu sie wote.
Has powerful more than words.
Amen, amen.
Amen.
Neno la Mungu liko na nguvu kushinda neno la President Museveni.
The word of God is mighty than
Unajua kiongozi Museveni mwa nchi akisema neno sai,
if he says a word instead, the entire everyone is going to obey.
hii nchi yote kila mtu anatii ile neno, kama ni president ndio ameisema.
If the president wants,
Sasa tuko na mkubwa wa wakubwa wote, tuko na mfalme wa wafalme wote, tuko na kiongozi wa viongozi wote.
now we have the great one. We have the King of Kings. We have the leader of all leaders.
Bwana Yesu apewe sifa.
Christ Jesus.
Nilikuwa nadhania sababu ya neno lake utasimama mpigie makofi makubwa, sababu ni mfalme wa wafalme.
Because of
Amen. Haleluya, haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Neza neglige na haujui mwaka utaendaye.
You can just neglect and you don't know how it's going to run this
Kwa wakati mtu anaweza kuuzia kushangilia mnyumba ya Mungu na kesho bana kuingiza kwenye morgue, nakutana hauongee tena.
When someone just to clap, it just puts you in the mortuary. You know not speaking.
Lakini kama ukingali na pumzi unaitosha kwa kutukuza Mungu wetu.
If you have the breath, to praise the Lord.
Yesu apewe sifa sana.
Be praised.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
We thank God for
Tumepata tarehe 4 za mwezi wa kwanza katika mwaka huu mpya.
4, 5 new year.
Mungu apewe sifa.
Let the Lord be praised.
Naendelea kushukuru sana viongozi wetu wa kanisa kwa mwaka mzima yote, baraza, wazee, Mungu awabariki.
Thank you all the leaders of entire elders, may the Lord.
Yesu apewe sifa.
Let the Lord
Nilisema maneno juzi jeudi, sitairudia tena, na mimi nafikiri inatosha, na mengine wewe pekee unaona.
what and he thinks. And you know,
Sababu ya hiyo nashukuru watoto wote wa Yerusalemu.
we thank all the children.
Mumekusanyika hapa leo, Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you.
Amen, amen.
Amen.
Lakini pia kwa namna mnapenda Mungu na sie tunawapenda sana.
The way you love God, and we do love
Mumeonesha nguvu zenyu
you. You showed your friend
kwa jinsi tumewaona, lakini pia matendo mnatenda inaonesha kama mko mnatafuta Mungu kwa moyo.
for how we are seeing that you are it shows that you are really Let the Lord be praised.
Yesu wetu apewe sifa sana. Tunawapenda sana na Mungu wetu awapende zaidi.
You and the Lord God
Tanisalimilia mwenzako tena mwenye iko kuume na kushoto, umkaribishe tena mwai mwaka mpya, sababu sitaweza kuwafikia wote, unisaidie.
bless your neighbor right hand. Just welcome him I reach all of them.
Karibisha tu ile jirani yako, mwambie karibu mwai mwaka mpya.
Your neighbor, welcome in this
Frere Franklin, mimi nakukaribisha mu 2026.
Come coming 2026.
Mungu akubariki sana.
Let the Lord bless you.
Haleluya.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe sana.
Let God be praised.
Arshe leo lihama.
I shall
Ulishahama. Ya, mnahama mbio kweli.
you shifted so but for us we don't quit.
Mbona si hatuhamaki hapa? Na vichwa vidume, na vikuwe mzuri, na vikuwe mubaya.
Even has pain,
Tunakazaka tu fasi yetu.
just
Ambia mwenzako shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwae taji yako.
whenever that hold the what you have, take it away.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Moyo wangu iko na furaha sana.
My heart has happiness,
Moyo wangu inachangamka sana kwa jinsi Mungu ametubariki mwaka.
joyful and excited. God has blessed and he blessed God one Say that he will bless people
Na Mungu aliniambia atabariki watu mwaka sana. Aliniambia atabariki watu sana kiasi mtu atashangala.
not that everyone will be amazed.
Mtu atashangala.
Everyone will be amazed.
Lakini acha nikwambie sauti nilisikia hata kama siyaiambia wazee wa kanisa.
But tell you the voice I heard.
Mungu nimesikia sauti yake ndani yangu kwamba mtu hawezi kuuza nguo ya mpya kisha aweke yako kilaka ya zamani.
I heard God's voice No one can buy a new clothes and puts another one which is former.
Biblia inaongea zile habari.
The Bible declares about that.
Sasa nikasikia sauti kaniambia seme ba mama yote, ba mama ya Yerusalemu fanye hivi.
All the mothers of Jerusalem, let the God bless you.
Mungu wetu awabariki sana. Wadada wa Yerusalemu tufanye hivi sia wote.
All just raise up your hand.
Kila kwenye dada iko.
Everywhere.
Sababu hata wale balishakuwa tayari ya kuolewa hii mwaka bataolewa.
Even those who are going to be married, they will get married this year.
Bataolewa hii mwaka. Sasa ile sauti kaniambia hivi, aseme hivi tuko tunatafuta kujengea Mungu.
And the voice told me that the way we are seeking to build for God, if we build and we build,
Tukijenga na tunajenga. Ase ba mama bote ba kanisa na badada bote ba kanisa, mutoshe ubu bumarido, muda yao ilishaisha.
all the mother of this church and all the sisters of this church, just removing all those curtains down their time.
Ba mama na badada mtafute rido za mupya za mzuri tuziweke mu nyumba ya Mungu.
All sisters and mothers, look for the great one, the nice one, so that we can put in God's temple.
Eske tunaweza kuifanya?
We do that.
Tunaweza kuifanya kwa utukufu wa Bwana, tunaweza kuifanya.
We afford we do it.
Pigia Yesu makofi kama uko tayari. Mungu akupambe, Mungu akupambe. Mama kiongozi, unasikia zile habari?
The little mothers heart.
Usiseme sikukwambia.
Don't say that I
Vile njo Mungu ameniambia.
God has commanded.
Yesu apewe sifa sana.
Let the Lord be praised.
Tuko tayari kusikia neno la Mungu?
We are ready to hear God's word.
Unitege sikio hapa, tutembee haraka.
Yes, Lord, go quickly.
Tulikuwa naongea habari za Yesu
We're talking about Jesus Christ
kwa mwezi huu wote.
for the entire.
Tukasema jinsi Yesu ni Mungu na ameacha mbingu, ameacha heshima kule, ameacha utukufu wote, akakuja kudunia, akavaa mwili, na ile mwili tuliona anaenda kuilokota mtumbo ya mwanamke.
And we say that Jesus is God. And he lived in the he left all the glory. He came to the earth. And he put on flesh. And the flesh we is going to pick up in the womb of the woman.
Tulisema sababu zilituma na kuya, na zile sababu alikamata mwili, alikuwa na lengo kwamba aende amalize nguvu za kifo, amalize nguvu za mauti, sababu nguvu za mauti haziishi katika roho, zinaishi katika mwili, na ilibidi mwili ndiyo imalize nguvu za mauti.
The reason he came, and those reasons, he just took the flesh. He had a purpose that he should go to finish all the power of the devil. Because the devil not finish, he just finishes the flesh. And it was supposed to finish the power of the and the Lord when it comes to the spirit, the power of the devil
Na Mungu akikuya kama roho, nguvu za mauti hazitaisha, sababu sa mtu anakufaka, roho inaenda lwake na mwili inaenda lwake.
when someone dies, the spirit walk, and the flesh, that it was supposed
Sasa ilibidi wa kuelimine nguvu za mauti, Mungu mzima ashuke akamate mwili.
the power of the devil, the entire God, to descend and to grab the flesh.
Lakini pia tuliona apate kupatia mama mwenye alikosa valeur na ampatie valeur.
And also we saw he can give man who lacked give him the value.
Mungu apewe sifa.
And the Lord be and this man, the Lord has to visit us, visit come to look give us the give us the peace, give us again from me.
Na hii ilituma Mungu anakuya kwetu kututembelea, kwetu kutuvisite, akuya tuangalie, akuya kupatie faraja, akuya kupatie amani, akuya kupatie tena umilele. Sungesema amena.
You should say amen.
Ndio shabaha ya Mungu kuacha mbingu.
That was his end.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Lakini wakati Yesu amezaliwa, amejifanya mtu wa chini, amejifanya mtu wa bure.
When he was born, he made himself he made him nothing.
Tuliona ameacha utukufu, tuliona ameacha maabudu.
We saw he left everything.
Malaika walimwabudu mchana na usiku, maserafi na makerubi.
The angels prayed the Lord. There are
Biblia inasema hata wazee 24 na wale wenye uhai wane nao walimwabudu.
24 those who are alive, they pray.
Na Biblia inatuambia vile vyote aliona haiko kitu, akaacha zile heshima, akaacha ile maabudu aliyoipewa katika mbingu, akavala mwili, akashuka, akakamata umbo ya watoto.
The Bible declares all those they were nothing. He left all the respect. He left the and he just put on flesh. And he descended.
Na juzi siku ya tano tukasema hivi, Yesu alinyenyekea mkunyenyekea yote.
And this Friday we spoke. He was so humble. Were so humble.
Kama kuna kwaka kunyenyekea mpaka kwa hali ya chini, Yesu alifanya.
Being to meet up to down. Jesus' name.
Akaingia mtumbo ya Mariamu na anazaliwa saa bebe.
Entered into and were born like a baby.
Tukasema alikamata ule makaprice kwa watoto wote, alimvumilia, alikubali, akajinyenyekeza, akalala mwori la ng'ombe.
And he took those he accepted and just
Na wakati amelala mule, tuliona mamajusi walifika, Watu wa heshima, matajiri wakubwa, watu ba elimu, watu wa intellectual, haiko mabumbavu kama vile unavyojua, ni wasomi wa hali ya juu, lakini walikuya na utajiri, kuonesha kwamba maabudu inahitajika kwa matajiri, lakini pia alikutanana na wachungaji wa kondoo, watu wa burebure, bamaskini ba chini, bale ba illettrés, watu wenye hawakusoma, njo nao abainue, sababu maabudu ni kwa watu wote.
walk. When he slept, The people, the rich, the one who intellectual, the one but become needed for the world and man because the praise is for all the people.
Haleluya!
Praise God.
Maabudu ni kwa watu wote, matajiri na maskini.
All the wealth and the destitute.
Hata ungewina namna gani, abudu Mungu wako.
Even if you were wealthy, how much, just praise Him.
Yesu apewe sifa.
Let God be.
Hata ungetajirika namna gani, kumbuka muumba wako.
Even if you how wealthy, but remember, praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Hata ungekuwa na maisha ya chini, abudu Mungu, sababu ngali na pumuzi.
How you have praise you have the you are not but God knows.
Hata hauna kitu, lakini na wewe Mungu anakujua. Mungu anakuweka watu wanaishi, hata kama hauna kitu. Mungu ikaonesha mara ngapi anapenda watu wote.
So he loves all the people.
Na tulisema anapenda kabila zote, watu wa kila rangi, wa kila lugha.
He loves all the people.
Lakini acha niseme hivi, tuliongea juu ya kazi za Yesu, sababu kuna kazi zilimleta, na zile kazi zilizomleta tuliongea zimoya katika semina, tukasema alikuja kufanya kazi ya ukuhani.
But let me talk about the work of Jesus. There is ministry was not ministry some of them said he can to make the work of
Alionyesha kama yeye ni kuhani mkubwa.
he showed that he is a priest.
Alikuja kufanya kazi ya unabii, anaonyesha kama ni nabii wa kweli, na ule nabii wa kweli hana mambo ya bongo, na nabii wa kweli anaishi maombi.
He came like a prophet. He went to the prophet. He prayed for the He has no the true one. He can live the prayer.
Haleluya, haleluya.
Praise God. Praise Jesus.
Haiko sawa banabii betu bana Kivale, tukipanga maombi anapotea, lakini kwa piga watu mkartie nabii anamwambia Mungu alisema hivi, lakini tukimtafuta kuprier hawezi onekana.
It's not our prophet. That's the prayer that disappeared. The God said that. That's when we look in the prayer. Cannot be there.
Yesu kama vile nabii mkubwa aliomba, aliomba, aliomba.
Pray, pray, pray.
Lakini pia tulisema kama Yesu alikuwa kufanya kazi ya ufalme.
But we spoke that Jesus came to do the work of his kingdom has no end.
Ufalme wake hauna mwisho, mfalme wa milele na milele, mfalme wa kutupatia amani.
Forever peace.
Jina la Bwana libarikiwe.
Lord, that me
Ile kazi tatu Yesu alikuja kuzifanya na alizitimiza, lakini pia tulisema juzi alikuwa kufanya kazi ya chalimu,
cannot go and he completed. But also we free
alikuwa kufanya kazi ya kufundisha, yaani anaitwa rabi.
the work of that is called Rabbi.
Sema na wewe rabi, sema rabi, lalamiko, sema rabi.
Say Rabbi. Say Rabbi.
Haleluya, mwalimu wa walimu.
Amen. The teacher of teachers.
Tulisoma Biblia katika Injili ya Luka.
We read Luke.
Biblia inasema hivi, mwinjilisti Luka anaongea aseme Yesu alipokuwa mtu wa miaka 12 alisimama pamoja na wazazi wake.
Bible says that evangelist Luke is saying that Jesus, when he was 12 years old, he stood up together with his parents.
Ilikuwa desturi yao, wanatoka Nazareti wanaenda kuabudu Mungu kule Jerusalemu.
That was their custom. Moved they go to pray God.
Na wakati tunasoma Biblia, Biblia ikatuambia hivi, ilikuwa wakati anaeneza miaka 12, aseme akaondoka na wazazi yake wakenda kule.
When we tells us to go, he saw 12 years that he moved with his parents.
Saba anatoka kuabudu, saba anatoka kwa ile sikukuu ya Pasaka.
When they went to that Passover day,
Unanifuata mzuri? Mungu akubariki. Ujikaze tu. Mimi nasema haraka, lakini Mungu atakuwezesha. Yesu apewe sifa.
let the Lord be the Bible says that he moved
Biblia inasema hivi, akaondoka. Tulisoma kwa sura ya pili ya Luka.
to look
Wakati wanaondoka, wanatoka kwenye sikukuu, wanakuya ende ende, wanatoka kule wanarudia Nazareti.
when they have moved from the feast, they go to Nazareth.
Aseme Yesu wazazi yake wakakuya nyuma, na wakati wanakuya nyuma wanazania Yesu alienda pamoja na wenzake mtoto, sababu alijifanya naye mtoto ili akupatie ukubwa.
That Jesus, when they came, that he went with their friend. Because he was a child, so that he gives you
Alijifanya naye mwenye kukosa akili ili akupe akili.
himself the one who is illiterate, so that he gives him a life.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni maisha yote Yesu alivumilia.
All the
Mungu wa kweli kweli akavumilia vile vyote juu yetu. Tumupepee Bwana Yesu. Mungu wetu apewe sifa. Alivumilia vile vyote.
He grew up
Ndio maana unasikia wanga ni kuongea cha matendo makubwa ya Mungu. Maanake aliona, alikuwa anasikia, lakini marara ameona, ameishi na Mungu.
because he had lived.
Hii mwaka vyenye alikuwa anasikia vyote uviishi hii mwaka.
And Jesus is what you are, to live.
Mungu wetu apewe sifa.
Let the Lord The Bible declares when he moved, they moved the Jesus, he just remained the temple.
Biblia inasema kama alipoondoka, walipoondoka wazazi, kumbi Yesu anabaki mwekani, anabaki mwekani pale Jerusalem.
He remained the temple. Jerusalem.
Wazazi wanaenda wanazania Yesu iko pamoja na wenzake watoto, iko anacheza pamoja na wenzake mtoto.
They thought he together with playing with the
Wanaendelea na safari, wanaendelea na safari. Biblia inasema ya kwamba mchana yote mzima bako wanatembea,
the Bible declares that day they are just moving and traveling.
na mwa ile kutembea bakazania bako na Yesu, kumbi Yesu walimwacha nyuma.
They thought they are with him. But Jesus remained behind.
Mungu atusamee sana, Mungu atusamee sana.
Let the Lord forgive us. Let the Lord forgive us.
Kumwacha Yesu ni pana ya kabambi, kumwacha Yesu ni shida ya kabambi, kumwacha Yesu ni kujichelewesha msafari, kumwacha Yesu ni kujirudisha nyuma.
To live God is a big challenge. It is to make yourself leave God is to make yourself
Inafika mchana yote mzima walishatembea, walishatembea, wanazania wako na Yesu, kumbe Yesu amebaki, sababu ni mtoto kwa kimo, lakini akili zake ni akili za wazee.
reach in the day. They have walked. They think they are together with Jesus. Jesus remained. His mind, mind of elders.
Na nikasema ile juzi ya kwamba Mungu akusaidie utoshe butoto mwakili, toshe butoto mwakili.
And I said, let God help you remove the child. Child
Watu njo wakuone haumerite, lakini akili zako zikwambie kama unastahili. Watu njo wakuone kama uko bebe, lakini kwa matendo uoneshe kama uko mtu mzima.
you are
Sema amena. Nilisema mtoto mwakili ni pale kwenye mtu angali na ikala na iko Mkristo kuikalia tu wenzake mkanisa.
Christian to sit to gossip others.
Ile ni mtoto, ile ni mtoto.
That is the child. Is a child.
Mtu kuikala mkanisa unahubiriwa miaka ya kutosha na hutaki kubadilika, hautaki kuacha uzinzi, hautaki kuacha bwizi, hautaki kuacha bongo. Mtoto iko mwakili, hata tukuone unaendelea, tarudia tu nyuma.
We see your progress, you just go back forward.
Sababu nilisema ukubwa haiko gisi tunazaniaka.
Because you said not the way we think.
Ukubwa ni akili, maturite. Yesu wetu apewe sifa sana. Vyenye viko mwakili njo Yesu anaikala pamoja na wazee.
What is the mind? He starts with the
Nilisema pia kuzeeka ni neema, sababu kama mtu anazeeka kuna heshima anapataka juu ya miaka yako. Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Hivi Mungu alikuongezea tena mwaka wa kuishi. Nilisema ile juzi, kama unaona Mungu anakuongezea miaka, Mungu iko akutafutia heshima.
we said, I say yeah. He's just looking for the reason.
Sababu kuna watu wengine hawajue kitu, hawana kitu, maanake wako tu vile, na tunawaheshimiaka miaka yao tu. Kila Mungu alishapatia miaka, tunasema huyu tunamdevoir respect. Mungu akuongezee miaka.
Let God add here.
Mungu akituongezea miaka iko atafuta heshima kwetu. Na mimi nakwambia hii 2026 Mungu ataleta heshima mjamaa lako.
Here
Mungu ataleta heshima kwa maisha yako. Mungu ataleta heshima tena. Hivi amekuongezea mwaka ya kuishi.
after years of living,
Haleluya. Mimi sichukie kama Mungu ameniongezea miaka, napenda sana, sababu vile vile niko nasogelea muujiza wangu.
I will be so because I'm just approaching.
Na Simeoni anasema sitakufa kabla siyaona wokovu wa Mungu.
I'm not dying. I'm not seeing God's salvation.
Na wewe Mungu akusaidie usikufe na uyaona vile Mungu alisema kati yako. Yesu apewe sifa. Sasa katika ile safari maandiko ilituambia hivi, acha nitembee haraka.
Scripture says,
Ilituambia ya kwamba Yesu alipoendelea, wazazi wa Yesu walipoendelea, wanafika quelque part saa ya magharibi, wanaangalia wanasema, mtoto iko wapi?
they look, what is the child?
Mtoto iko wapi?
Where is the kid?
Wanaangalia, wanaangalia, wanaona mtoto hayuko.
The child is not there.
Fiska lupa, toka pale uende kule. Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema ya kwamba wakaangalia, wakachunguza watoto, wakaona hawaoni.
Njoo wanakumbuka, wanasema hivi, mbona mtoto tumemwacha?
And they remember. They say
Mbona Yesu haiko mwa watoto?
not here.
Tulizania anaenda mwa ile grupu ya wenzao.
Not in that crowd.
Mungu akusaidie sana.
Let God help you.
Unajua Mungu anapendaka watoto, lakini apendake mtoto mwakili.
Jesus loves children, but he doesn't like
Vya mtoto Mungu havipendake.
his childhood.
Kuna watu wako watu wazima, lakini bako mu vya mtoto.
There are people that but they are childish.
Mungu atusamehe sana.
God forgive us.
Kumbi Yesu ni Mungu, ni mzee wa miaka, ilibidi aikale pamoja na wengine wazee, iko anawapiga maswali, iko anawapiga makesio, wanamkazia macho, wanamfuatilia. Makuhani wanasema hivi, huyo haikule mtoto wa Yusufu, huyu haikule mtoto wa Mariamu huyu,
Is not a child of Joseph. Is not Miriam.
hivi anavitosha wapi?
What is bringing?
Biblia inasema wakastaajabia. Lakini nataka nikwambie hivi, usiondoke hii mwaka na uondoke na Yesu.
But I want to tell you this. Live this year. And you don't know Jesus Christ.
Sijui kama unanifuata.
If you follow me, this year, don't go alone.
Hii mwaka usiende we peke, hata ujipeleke we peke muvifulifuli vyako.
Go alone. Just
So nafika magharibi,
when you reach the evening,
utarudia tena nyuma, wako narudia kuzero.
you just come to zero.
Kuna mtu anazani yake anaendelea, hata uendelea kama vyako habinamo Mungu vitaharibika.
There is someone who doesn't continue. Even if you go ahead, if there is no God, they are going to be ruined.
Vyote utafanya, ikuwe utajiri, ikuwe kuendelea kimaisha, ikuwe kuendelea kiroho, wende na Yesu.
Spiritual walk with Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema hivi, walipofika kwa ile saa, bakarudia tena Jerusalemu, bakakuya mwa ile mchana walipotezaka mtu, lakini walimtafuta 3 jours.
The Bible declares that when they reach that moment, they return back to Jerusalem. They look for 3 days.
Nikasema unaweza poteza Mungu kwa vitu vidogo, lakini kumpata tena mrekipere takutosha jasho.
You can lose God, but get him back again. You're going to sweat.
Unaweza jikazo na zini, unasema hivi, ndafanya uzinifu, basi si Mungu atanisamehe.
And make yourself to say, I'm going to fornicate. Jesus will forgive you.
Mungu ni wa kusamehe watu, ndio, lakini Mungu naye sababu kuko wakati anafanyaka vya makusudi akuoneshe nawe kama ulimfanyia vya makusudi.
God will forgive you, of course. But him, there is a time that you go to revenge.
Unabeba mimba, hata kama ulirudia kwa mchungaji wako akuombee msamaha,
You just get the pregnancy. Even if you go to the pastor to ask for forgiveness, that pregnancy will do what?
ile mimba itafanya sitazaliwa tu,
Will be delivered.
utakuwa tena fie, utakuwa tena bikira, utaimba tena maikwaya.
Will you be virgin? Are you going to be seen there?
Yesu apewe sifa sana.
Let the Lord be praised.
Mungu atusaidie sana.
God help.
Mwenye abapitake yako
The one who cannot be passed is only Jesus Christ.
ni Mungu.
God.
Unaweza kujifichika hapa Jerusalem, unajifichika miaka, hatujua hata sababu tuko binadamu, lakini Mungu wa mbinguni
You can hide yourself. You hide years here. We don't know but God
takugundua siku moja.
is going to find you out.
Hawajifichike Yesu na habache Mungu.
You can't hide from Jesus, even God.
Unaweza achana na bandugu, unaweza achana na mrafiki, unaweza achana hata na wazazi yako, unaweza achana na bandugu yako wa karibu, wa mjomba, wa shangazi.
You can live. You can live even the can live with your members of family.
Safe tu, siachanake na Mungu.
Only don't leave God.
Hata vipande vishuke, kazana na Mungu wako.
Even if you want, just enjoy God.
Yesu apewe sifa.
Let God be praised.
Habache Mungu, hata dunia mkatale, wewe ushikamane na Mungu.
Don't leave God.
Hata watu waseme ule Mungu ulijifungia kako, tutaona atakufanyia nini.
People there, the God
Wewe kazana naye,
you take him.
shikamana na Mungu, simwache.
Just hold God. Don't leave him.
Hii mwaka tukiondoka, ondoka pamoja na Kristo, ondoka pamoja na Yesu.
This year if we move, let's move with Jesus. Move with Jesus Christ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Let the Lord be praised.
Mahali tulisoma
Where we read,
katika kitabu cha Kutoka, tutafutie Luka pale kwa sura yake ya 4. Mahali tunasoma kwa kitabu cha Kutoka, Musa iko na taifa la Israeli, anafika mahali watu wanatenda dhambi mpaka Mungu akakatala.
where we as the Israel reached someone, people that God
Akasema sitaenda na nyie tena,
I cannot go with you again.
sitaenda na nyie tena, batu bananikosea, batu bananikosea.
I'm not going because people are offended. They sin against me.
Lakini acha nikwambie, mwenye alikuwa anajua siri ya Mungu alikuwa Musa.
But let me tell you, the one who knows the secret of God is Moses.
Na Musa akaenda mbele za Mungu akamwambia hivi, hawezi tukatalia usiende na sisi.
And Moses went before God and said, Moses refused to go with us.
Ukumbuke kama wewe ndio ulitutosha Misri.
Remember the one who was even if these people they see, but you are the one.
Hata kama hawa watu wanaingia mwehere, lakini wewe ndio ulitutoa kule. Na ujikaze sana utusaidie uende pamoja na sisi.
Do your best. Go with us.
Mungu akasema hapana, watu walishajichafua, na hivi watu wanajichafua, siwezi enda na watu na walishajichafua.
God said, no. This I cannot go
Lakini sikia, watu wakasema hivi, Musa akamwambia Mungu hivi, na mimi nakulapia kweli,
people Moses said, God, I just swear, really,
kama uso wako hauende pamoja na sisi, fomu yetu baki hapa,
your face is not going down. Let us remain here.
tunajibakilia yetu hapa.
We remain here.
Mungu atusaidie sana.
Let God help us.
Amen, amen.
Amen.
Mungu bana msipliaka, Mungu bana mubembelezaka.
Just beg God. We beseech him.
Mungu ende pamoja na mimi, wende na watoto yangu, wende na mume wangu, wende na jamaa langu.
Go with us, Go with your offspring. Go with your husband. Go with my children.
Yesu apewe sifa.
The Lord be praised.
Ondoka na Mungu.
Just walk with God.
Musa akasema hivi, kama hauitiki, manake na sisi tutabakia hapa.
If you don't, we are going to dwell here.
Sa Musa aliinsiste, Mungu akamwambia nitatuma malaika ataenda na nyie, taenda na nyie.
When Moses, he insisted, God said, I'm I'll send the angel to you. They'll go with you.
Musa akasema hapana, kitutumia malaika, malaika anaweza tufanyia vituko vyenye hautatufanyia, hata vumilia kisi unavumilia.
He said, no. If you send the angel, they can just do anything that you want. They're not going to each one.
Mungu akwenda tuvumilia siku zote.
God endure.
Mungu apewe sifa.
Let God be here.
Akasema hapana, sema tutumie malaika aende na sie, halitutoshe.
He said, no. You it doesn't.
Tunataka we peke uso wako uende pamoja na sie.
Only you. Faith.
Sema amena.
Amen.
Uso wako utuende mbele.
Faith. You go ahead.
Mungu sana sikia zile habari, akasema basi vile mnanikaza sana, nitaenda pamoja na nyinyi, lakini waambie watu bajitengeneze vizuri, baende pamoja na mimi, na mimi nitaenda pamoja na wao.
As you emphasize, I'll go with you. But tell them they have to repent. They have to go with I'll go with them.
Mungu atusaidie sana.
And the Lord help us.
Tulikuwa tunasema habari za kwenda na Yesu, habari za kwenda na Mungu.
And what I mean, the news to go with God.
Usiende mwa absence ya Mungu.
Don't go in absence of Go without Him.
Ukienda mwa absence ya Yesu utapata madifficulté mu safari, utapata madifficulté mu njia, utapata matatizo mwa ile voyage.
Go difficult. Go difficult in the way. Go challenge.
Nataka nikwambie hivi, voyage yote yenye Yesu haiko ndani, ile voyage inakuwaka na maprobleme, inakuwaka na mavita, inakuwaka na maobstacle za mingi, inakuwaka na mabariere, vizuio.
I won't tell you this. Because the battle no
Lakini mtu akiondoka pamoja na Yesu, sema amena, hakuna jambo asiloliweza.
but when nothing cannot do.
Ndio wazazi wa Yesu wanarudia, wanakuya kwa ukatafuta, unaingia unakucha, unaingia tena unakucha.
The parents came back looking nights, day,
Troisième jour, ile siku ya tatu, ndio banafika pale tena Jerusalem, banarudia, banaingia pale, banakutana mzee wa miaka anaikala pamoja na wazee wengine, anaikala pamoja na wavye, sababu iko ongea maneno ya uwezo, maneno ya nguvu, maneno ya ufalme wa mbinguni.
that day. They reached there in Jerusalem. They returned back. They entered there. They found sitting with the elders, sitting with the priest. Because the word of power, the word of power, the word of the kingdom of Jesus, the word of life.
Sema amena. Maneno ya uzima. Aseme mamake akakuya akamwambia, baba,
Say that the mother, he said, Lord, your
wewe ulishatusumbu, mie na baba yako tulishangaika, tulishangaika, tulishateseka, wapi hatuyapita, tuko tunakutafuta.
me and your we are just one. We are just where you pass?
Mungu wetu apewe sifa.
God be praised.
Tafuta Mungu wakati angali inapatikana.
God,
Biblia inasema hivi, tafuteni Bwana bado angali inapatikana. Leo njoo yetu, hatujue kesho itakuwa tuna celebrate 2026, lakini nataka nikwambie hakuna mtu anajua siri ya hii mwaka, ni Mungu yeye peke.
pray God. Not tomorrow. We live celebrate. I tell you this. No one will know the secret of this year. Only God knows.
Na ukimwacha usifikiri kama probleme zinaishi,
And if you leave him, don't think that the problems will end.
sababu kuna mtu akishiba anasahau kama kesho kutakucha, anasahau kama mchana kesho itakuwa.
When someone says, he thinks that tomorrow is going to be a day. He thinks that tomorrow there is
Ndio watu wa moyo tunawaonaka, akiona tu anabarikiwa, anaanza tupigia mama fiasco, anza tudundia, anza dunda.
Some we see them. When he sees, he's blessed. He just making the, he just become.
Hey.
Hawatake Mungu.
They don't live God.
Nilisema katika zile tabia za mtu mwenye aliokoka, nimesema kuna tabia za ine za mtu mwenye aliokoka.
I said in those behavior, a person who is saved, there is the fourth one who are saved.
Mtu mwenye ameokoka, kitu cha kwanza hawatake Mungu ovyo ovyo.
Person who are saved, the first thing, you don't leave Jesus anyhow.
Kama mtu ameokoka, amepokea Kristo, hawezi acha Mungu kwa kila sababu.
When you say you see Jesus cannot leave God for any reason. No.
Hata kama tatizo zinaweza kuwa, lakini mtu mwenye aliokoka anajuaka Mungu niliyemwamini, hivi akindani nampatia pumzi ya kuishi, ni kusema kuko mpango mzuri.
Even all the time. But when you say he knows God I believe, when you give me the prayer, there is a good one.
Yesu apewe sifa sana.
Let the Lord be praised.
Habaache Mungu kwa kila tatizo, hawatake Mungu kwa kila shida.
You don't leave God all challenge God but the behavior.
Lakini nilisema tabia ya pili, hata tuiongeze leo. Tabia ya pili, wana moyo
Second they have
wa kushukuru Mungu.
to thank God.
Wanaambiaka Mungu asante, wewe njoo unatuvukisha 2025,
Jesus, thank you. You want for us to
unatufikisha mwaka mpya.
you made us reach this year.
Mungu hata tuyauza viato, lakini Baba unabakia Mungu wetu.
Even if you have but Lord, you remain our God.
Sema amena, sema amena.
Amen.
Hata kama tuyaenda Bulaya, lakini hivi tu Baba tukingali na pumzi ya kuishi, na wengine walikatika, tunakushukuru kwa pumzi tuko nayo.
Lord, die, we just praise you.
Wana moyo wa kushukuru.
They have thanked.
Wanakuwaka na tabia ingine watu waliokoka, hawaikalie wengine kuwachafua, hawana roho ya kutenda dhambi.
People don't see.
Wakitenda dhambi wanakuwaka malalesi,
They see. They are just hard.
wanakosa raha.
They miss.
Mtu anasikia hawezi ikala, hawezi abudu na litenda dhambi.
He cannot praise
Dhambi inawakoseshaka amani.
because they miss what we said.
Mtu mwenye aliokoka ana moyo wa kuinukia Mungu, aanze ona saa vile anastahili.
Have they see that he desires.
Wana moyo wa kujiepusha na dhambi.
How they have to forgive.
Yesu apewe sifa sana. Tabia nyingine wanakuwaka nayo,
Another behavior they have
wana roho ya kutubu haraka, wana moyo wa kusamehe wengine, wana moyo wa kuwahurumia waliowatenda mabaya.
the heart of to repent. They just forgive us. The one
Jina la Bwana libarikiwe. Na hizi ni tabia za watu waliokoka.
these are
Acha nikwambie hivi, ukienda na hizi tabia hivi, tunaanza mwaka, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakuheshimisha, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania maisha safari.
maybe
Mungu hatakuacha,
God will not leave you.
atakuwa pamoja nawe.
He will be with you.
Haleluya. Yesu wakati wazazi yake bako wanamswali ile swali, anawaambia, ewe hamkujua maandiko, hamjui kama inanipasa nikuwe mnyumba ya baba yangu?
When they find them questioning him, you didn't know that I'm supposed to be in God's house with my father.
Si ndio kazi zilinileta hizi?
That is the one that brought me to teach.
Nifundishe. Sema amena, sema amena.
Amen.
Na Bwana akufundishe, sababu alikuja kutufundisha.
Amen. And the Lord teach
Mwenye angali mdhaifu kiroho kwa Yerusalemu, Bwana amfunze akomae, apate maturite, atoshe mtoto mwakili ya kujua kuishi kama Mkristo,
you. And to know like a servant, to live like a servant.
atoshe bubebe mwakili ya kuzini na iko anatumikia Mungu,
All that sin and he's serving God.
atoshe mchanga mkichwa ya kuiba sadaka ya takumi. Mtu aliokoka anapataka maturite, hata wamwambie hizi sadaka wanatoa kila siku zinakuwa za nini? Anasema sababu alikomana na alifundishwa na mtoleaka Mungu, niko namjengea Mungu, atanilipa siku moja.
I build it for God. He's going to pay me one day.
Yesu apewe sifa.
Let the Lord be praised. He just grow.
Anakomala kiroho, anapata akili.
He coming intelligence.
Haleluya.
Praise Jesus.
Unajua kama vile tunafanya kombi vinaturudiaka.
What we do just come back to us.
Unajua kama vinaturudiaka.
You know that?
Tutaongea sadaka tulitoa juu ya ndoa,
We're going to talk about of the wedding.
tutawapatia ripoti, lakini kitari inakuya.
We're going to give the report. But the gate is coming.
Manake tulijifanyia tu sie peke,
So that we get for us, we did for ourselves.
si vile papa? Manake vile tulisaidia, hatukusaidia mtu, tulijisaidia sie peke.
So we just help ourselves.
Na makuku iko na maana kwamba chochote kipandacho Mtakivuna.
Even the eggs. Anything you sow, You're going to harvest.
Bale banatoa hivi vyote, hamwezi kufa na Mungu hayabalipa hivi.
So they offer. You will not die.
Bale banatoa hivi vyote, mnaona vinapendeza madhabahu, ni kusema hamutakufa na Mungu hayabalipa vyenye mnafanya.
Those who offer all these things that they
Yesu apewe sifa. Vya tunafanya kwa Mungu vinaturudiaka kesho.
come back tomorrow.
Nilishabawinisha banani banani, ukipenda ufanye, ukipenda uache.
Or they just make you rich. Just if you want, leave.
Tuko tunatumikia njoo Mungu. Yesu apewe sifa. Asante sababu sasa uko natoa, hauangalie sura ya mtu, unaona Mungu wa mbinguni.
You see only God.
Mungu akulipe kila kitu umefanya.
Let God pay for everything that you're doing.
Acha tumalize hii neno. Biblia inatuambia aseme Yesu kama mwalimu alikaa na kuwafundisha. Yesu kama rabi alikuwa anafundisha katika hekalu, na ilimubidi na ilimupasa, sababu ni kazi yenyewe ilimuleta. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu akufundishe hii mwaka, usibakie mu michanganyiko ya watoto, ya mtoto, ya mapagani ya Nakivale, ya wale penye bako mavuguvugu, tunawaona miaka, kumbi kiroho habakomanaki.
Spiritually, they're not growing.
Mungu akukomalishe.
Let God let you
Yesu apewe sifa. Tusomee Injili ya Luka tumalize.
Luka sura 4.
4 na ile aya yake ya kwanza.
Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Amejaa Roho Mtakatifu,
go filled with the Holy Spirit.
alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho
akaongozwa na Roho,
muda wa siku 43
akaenda siku 40 katika jangwa,
akijaribiwa na Ibilisi.
akijaribiwa na Ibilisi.
Na siku hizo alikuwa hali kitu hata zilipotimia zote tatu.
Hakuna kitu alikula wala kukunywa mpaka zile siku zikatimia.
Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ibilisi akamwambia, kama na ni kweli vyenye nilisikia wako mtoto wa Mungu,
If it's true that I hear your child,
liambie jiwe hili liwe mkate.
uambie hii jiwe igeuke mkate.
this is not
Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate.
Yesu akajibu, imeandikwa, mtu hawezi ishi kwa mikate tu.
live only by the bread.
Akampandisha juu na milki yote ya ulimwengu
Ndio, ruka kwa ile sisi. Akamwonyesha miliki yote ya ulimwengu.
kwa dakika moja.
Unasikia kama shetani ni bandi, ni bandi wa honivo.
He's just a
Biblia inasema anakamata Yesu, anampandisha kwenye mlima na anamuonyesha miliki yote ya dunia, na akamwambia sasa,
show the richness.
Nitakupa wewe enzi hii yote.
ewe, maana yake alikuwa alishavivamia.
So he just
Mfalme wa wafalme, sema amena, sema amena. Vyako vyote vyenye walivamiaka Baba avirudishe na uondoke na safari nzuri.
Amen.
Hata unyamanze vitafanyika tu, sababu Mungu ni wa kurudisha vilivyopotea.
Kweli kabisa.
God is to restore.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, mwabudu yeye peke yake. Ruka kwa ile 8.
Unaona ile inamaliza mwalimu.
Namaliza 8 pale. Asante sana. Nataka niseme hivi, hii mwaka uitike Yesu akuongoze, sababu Yesu akikuongoza, yeye ni kiongozi wa viongozi, yeye ni mwalimu wa walimu.
Leader of leaders, teacher of teachers,
Sema amena. Yeye ni mtetezi wa watu.
all the people.
Yeye Mungu wetu mwenye amefika kwetu akivaa mwili.
Our God who reached out for the flesh,
Biblia inatuambia kwamba yeye ni mwombezi mwenye anatuombeaka, na katika kazi zake alianzia kwa maombi.
is the who prayed
Tunasema kazi ya urabi ameianza katika hekalu, lakini pia kama vile mwombezi wa kanisa anaenda jangwani ili aende aombe. Na kuna vitu mbili nitakuachia hii mwaka vyenye vitakuongoza katika safari ya mwaka, ni neno la Mungu na maombi.
word of God and the prayer.
Sema amena.
Say amen.
Sina kingine kitu nitakupatia, sina huku mikono. Kitu kimoja ni neno la Mungu na maombi.
Maombi alifanya ndio anaenda kuweka misingi ya kutembea mdunia, sababu atakutanana na vipingamizi, atakutanana na wakumupiga, atakutanana na wakumzuru.
Prayer he had to put about walk in the world.
Lakini Yesu alijua siri kubwa, sababu mimi mwenyewe ni neno, na neno likifika, shabaha yalo ni kutengeneza vyenye viliharibika.
Transform something that has been destroyed.
Kaenda omba, kaweka mafika, maombi ya 40 jours.
He caused. He just pulled for it.
40 jours, sababu ni kazi zilimleta.
Be the one intercessor of the church, intercessor of the elders, intercessor of the Christians, intercessor of the singers, intercessor of
Mwombezi wa kanisa, mwombezi wa watumishi, mwombezi wa Wakristo, mwombezi wa waimbaji, mwombezi wa waombezi, mwombezi wa waamini.
Hallelujah.
Ilibidi aombe, na wakati anaomba siku 40 mjaribu akakuya.
when 4 days and came to him.
Empoli. Nimsema na kwa empoli.
He was
Kazania vile vituko alifanyaka mwedeni, atakuya tena alifanya.
what he did, he's going to do it again.
Anachomoka.
He came.
Anafika pale.
He reached there and he talked to him.
Amwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, sababu siyaelewa.
If you are the Son of God, because I don't believe you, how did you come here?
Aenjo alikuya huku. Nilijua walinitupaka huku, na hivi miliki yote ya dunia mie njo niko nayo mdunia.
They sent me and all this have the one belonging.
Na shetani alikuwa anajisifia hii kitu sana.
And he was just proud.
Na iko moyo yalileta Mungu ashuke mbinguni, hakuya tawale kama mfalme wa wafalme, sababu shetani alijua utawale kwa mikono yake, mpaka na alikuwa na fungulo za kufungia watu pale kwenye mauti, yeye ndio iko nazo, na alijisifia akajua kama pale ameshinda.
And they went so that God can reign as the King of Kings. Because devil, he knew the king. He had the key to close where there is the one he was that where there is.
Lakini Yesu akamwambia hivi, imeandikwa.
But Jesus thought unto him, it's written.
Sema amena.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Tembea na neno la Mungu mwaka.
Walk with God's word.
Hakuna vingine vitakushindia hii safari. Iko safari ya Bulaya sitakudanganya. Iko safari ya kwenda mbinguni sitakudanganya. Iko safari ya kumtumikia Mungu kama umejidecide. Jikaze, uchunge neno la Mungu ndani yako.
Keep the word God.
Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu likae ndani yenu kwa wingi. Sema amena. Sababu ni taa na mwanga wa njia zetu.
Because that is the lamp and the light of you.
Mungu akuangazie msafari.
God light will.
Yesu apewe sifa.
Let God be.
Lakini pia kwa lile neno alimwangusha, ndipo Yesu akamwambia hivi, njoo unionyeshe miliki yote.
And also, that word that is for come and show me so that I cannot.
Aseme ni kuabudu, sitakuabudu. Imeandikwa, wasome maandiko matakatifu, tamwabudu Bwana Mungu wako peke yake, hakuna mwingine.
Written. What is not written? No one is here.
Na hii mwaka usiabudu miungu, usiabudu wachawi, usiabudu wanadamu hapa, abudu Mungu.
Praise but the only praise.
Tuliamvie watu 10 bako bapudrere, amvie Mungu,
Just come with your God.
abudu Mungu peke yake, achana na vya watu, kuwapigia magoti, piga magoti, waabudu Mungu wa Israeli. Sema amena, sema amena. Imeandikwa, tamwabudu Bwana Mungu wako peke yake, na usikuwe na Mungu mwingine mwaka.
Written, you adore himself. You should not have another about him.
Mungu akusaidie.
Let God help
Lakini pia kuishi maombi, kilichomsaidia kushinda ukahanga ni maombi.
you. Live what they have this was the prayer.
Mtu akikosa maombi ataanguka sana.
Live the
Mkristo mwenye haombake, maisha yako iko mshida, uko madifficulté.
what is not
Jikaze uchukue neno la Mungu kama silaha na maombi, na katika tabia za Wakristo, safari ya mwaka huu utaimaliza kwa amani.
You're going to finish
Mungu atakupatia heshima, sababu Mungu anatuongezeaka miaka ili atupatie heshima.
that can give you let God bless you.
Mungu akubariki. Mungu abariki neno lake kwako na kwangu. Amen. Amen. Tusikie Pastor Mlenda aombe Mungu. Karibu kwa maombi.
Mtakatifu Mungu Baba uliye mbinguni, uhimidiwe, uhimidiwe, uhimidiwe sana.
Haleluya.
Tunashukuru kwa siku zote ambazo umezifanya kwa ajili yetu, ukatutafuta mahali ambapo tulikuwa tumepotelea, na leo Bwana umetukusanya mahali hapa ambapo ulituchagua. Tunashukuru kwa ujumbe wa leo. Acha jina lako Baba litukuzwe. Kila aliyesikia Apate sehemu yake, iwe kwake rema, wala sio logos. Baba, tunasema asante. Hii ijenge ndani ya miili yetu, ndani ya roho zetu, tuendelee kutegemea wewe.